Kliniki unaoendelea nchini, wagonjwa wengi sasa wamesalia kuhangaika, wengi wa wagonjwa wakilazimika kutafuta huduma za matibabu katika hospitali za kibinafsi ambazo wengi wanasema ni za gharama ya juu. Nanok Lorraine na taarifa hiyo.
Athari za mgomo wa madaktari ulioanza rasmi Jumatatu pamoja na ule wa wauguzi na maafisa wa kliniki kwa wiki 3 sasa zimeanza kujidhihirisha katika hospitali za umma katika kaunti tofauti tofauti nchini. Hali hii sasa ikiwa mbaya zaidi baada ya madaktari kuanza mgomo wao leo. Muungano wa maafisa wa kliniki unasisitiza kwamba mgomo wao utaendelea hadi pale matakwa yao yatatimizwa.
Sisi kazini haturudi, waendelee kutoa vitisho, hatutarudi. Na ile kauli ambayo wameitumia kwamba serikali imeweza kutoa maagizo turudi ama koti, hakuna maagizo yoyote, hakuna masharti yoyote yametolewa na koti kuturudisha kazini.
Kutokana na hali hii, utoaji wa huduma za afya kwa wagonjwa katika hospitali ya Mama Lucy hapa jijini Nairobi umepungua huku wahudumu hawa wakiwa wachache tu.
Sasa inabidi tu niende nyumbani huko, bado sio ati kuko sawa.
Nilikuwa naingia kule ndani, nilikuwa nashangaa kama nitahudumiwa juu naona watu ni moja moja, ni kidogo.
Hali hii inazidi kudorora katika hospitali ya Nakuru Level 5 ambapo huduma za afya zimesitishwa huku wagonjwa waliosafiri kutoka maeneo kama Mau Narok wakilazimishwa kurudi nyumbani bila kupata huduma zozote.
Nimekuta hakuna daktari, nimefika hapa saa 1 mpaka saa hii ndio ninaambiwa nirudi nyumbani juu hakuna madaktari.
Taswira hii ni sawa na ile ya hospitali ya Murang'a Level 5 ambapo wagonjwa walijitokeza wakiwa na matumaini ya kuhudumiwa, ila wahudumu wa afya walisita kutoa huduma hizo, huku waziri wa afya katika kaunti hiyo akiishauri serikali kuwa iwapo hakuna fedha za kutosha za kuwakimu wahudumu wao, ni vyema iwapo watajulishwa kwa njia ya heshima.
If there is no money, let us be told so, but in a sober manner and a polite manner, so that our staff do not get demotivated.
Nanok Lorraine, TV47.